Jeshi la polisi limesema linachunguza picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratias Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio hili liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11 mwaka huu. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Roven Peak iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuifanya na aliyokuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25 mwaka huu. Jeshi la polisi linahakikisha litawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha ya mjongeo huo, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Hii ni Mwalo Online TV, endelea kusubscribe, kulike na comment. Nimekuwekea video hapo uweze kuitazama vizuri na kile ambacho alikuwa kikizungumza mfanyabiashara huyo baada ya kuona kwamba anafanyiwa kitu kisicho cha kiungwana.
Saidiani! Saidiani! Mama saidiani na gogoni. Twende gogoni. Twende gogoni. Saidiani!